Leo mzee wako Busara nimekuandalia mambo ambayo unapaswa kuyafahamu. Tunafahamu kwamba wiki iliyopita tuliweza kushuhudia maandamano makubwa yaliyoshinikizwa baada ya mtu mweusi kuuawa, na huyu ni George Floyd ambaye wiki hii ameweza kupumzishwa katika nyumba yake ya milele. Sasa leo nitakupa sababu ya kwa nini baadhi ya sanamu mbalimbali zimekuwa zikiondolewa katika baadhi ya mataifa na waandamanaji. Naanza na hii sanamu ya mfalme wa Ubelgiji ambaye chini ya utawala wake mamilioni ya watu waliuawa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeng'olewa katika mji wa Antwerp kufuatia maandamano ya Black Lives Matter. Waandamanaji waliokuwa wakipinga ubaguzi wa rangi walichafua sanamu hiyo ya mfalme Leopold wa pili kwa kuipaka rangi siku ya Jumatatu. Wanaharakati wa nchini Ubelgiji wamekuwa wakitoa wito wa sanamu zinazotukuza kumbukumbu yake kuondolewa. Mfalme huyo alitawala Ubelgiji kuanzia mwaka 1865 hadi mwaka 1909, lakini anakumbukwa kwa uongozi wake wa kikatili huko DRC Congo. Mwaka 1885 hadi mwaka 1908, mfalme huyo aliifanya DRC, wakati huo ikijulikana kama taifa huru la Congo, koloni yake binafsi. Alibadilisha koloni hiyo kuwa kambi ya wafanyakazi, akijipatia faida kubwa kupitia biashara ya raba. Wale waliokataa kushiriki katika biashara hiyo ya utumwa waliuawa na kupigwa risasi, huku wanajeshi wa Leopold wakitakiwa kukusanya mikono ya waathiriwa wao. Wakati waandamanaji nchini Uingereza walipoangusha sanamu ya karne ya 17 kuhusu biashara ya utumwa katika maji ya kina kirefu, ujumbe ulikuwa wazi. Meli za Edward Colston zinaaminika kuwasafirisha wanaume, wanawake na watoto 80,000 kutoka Afrika katika mataifa ya Amerika. Lakini kumbukumbu hii imeheshimika kwa karne kadhaa katika mji wa nyumbani kwao wa Bristol ambao ulifaidika kwa utajiri wake. Huku serikali ikishutumu kitendo hicho siku ya Jumapili, waandamanaji walisema kwamba wanatumai kitaleta mabadiliko. Maandamano yaliyofanyika kote duniani kama yale ya Bristol yameangazia historia ya biashara ya utumwa na watu walioongoza biashara hiyo. Sanamu katika mji mkuu wa Uskochi wa Edinburgh inayotoa kumbukumbu ya mwanasiasa ambaye alichelewesha kufutwa kwa biashara ya utumwa imepakwa rangi nyeusi yenye maneno ya George Floyd na BLM yakimaanisha Black Lives Matter. Sanamu hiyo yenye urefu wa futi 150 na mita 46 katika bustani ya St Andrew mjini Edinburgh ilisimamishwa mwaka 1823 ili kumkumbuka Henry Dundas. Dundas alikuwa mwanasiasa alikuwa na ushawishi mkubwa katika karne ya 18 na 19 na alikuwa amepewa jina la utani Mfalme asiye na taji. Aliwasilisha marekebisho ya muswada ambao ungesitisha biashara ya utumwa mwaka 1972 na badala yake akasema swala hilo linapaswa kufuatiliwa pole pole. Hatua hiyo iliruhusu biashara hiyo kuendelea kwa zaidi ya miaka 15 zaidi, kinyume na ilivyotarajiwa. Katika jimbo la Virginia nchini Marekani, nalo limeondoa sanamu la Confederate ya Jenerali Robert E. Lee ambayo imeharibiwa katika maandamano ya George Floyd. Akitangaza uamuzi wa kuiondoa sanamu hiyo yenye tani 12 iliyosimamishwa mwaka 1890, Gavana Ralph Northam alisema, hatuzungumzi tena uongo wa historia yetu. Namnukuu, sanamu hiyo imekuwepo katika eneo hilo kwa muda mrefu, lakini ilikuwa na makosa wakati huo na ni makosa wakati huu, hivyo haina budi kuiondoa. Ni miongoni mwa sanamu tano za Confederate katika barabara ya kumbukumbu katika mji mkuu wa jimbo hilo la Richmond ambayo imepakwa maneno machafu wakati wa maandamano, ikiwemo ujumbe wa kusitisha ubabe wa watu weupe. Robert Lee alikuwa kamanda wa jeshi lililokuwa likiunga mkono biashara ya utumwa. Lee alifunga ndoa na mwanamke kutoka familia tajiri iliyohusika na biashara ya utumwa mjini Virginia na kujiondoa katika jeshi hilo ili kuendesha biashara na mali ya familia hiyo kufuatia kifo cha baba wa mkewe. Alipata pingamizi kutoka kwa watumwa waliotarajiwa kufunguliwa. Nakala zinaonyesha kwamba alipendelea wafungwa waliotaka kutoroka kuadhibiwa vilivyo. Pia anadaiwa kuvunja familia za watumwa. Wengi nchini Marekani wanamuona Lee kama ishara ya historia ya utumwa katika taifa hilo na ukandamizaji wa kibaguzi.
Sanamu nyingine ya Confederacy pia zimepakwa rangi ya waandamanaji. Baadhi ya wale wanaounga mkono sanamu hizo kusalia wanasema kwamba zinasimama katika historia ya Marekani na tamaduni za Kusini. Winston Churchill naye sanamu lake liliweza kuchafuliwa vilivyo. Sanamu ya aliyekuwa waziri mkuu wa zamani mjini London, Uingereza, Winston Churchill iliharibiwa na kupakwa maandishi machafu ya kuitangaza kuwa alikuwa ni mbaguzi. Churchill anapongezwa kwa kuongoza Uingereza kupata ushindi katika vita ya pili vya dunia. Ameelezwa katika tovuti ya serikali ya Uingereza kama kiongozi aliyewavutia wengi, mwandishi, msemaji na kiongozi, na alichaguliwa kuwa Mwingereza mwenye umaarufu mkubwa zaidi katika kura zilizopigwa mwaka 2012. Lakini kwa wengine anasalia kuwa mtu aliyezongwa na utata kutokana na maoni yake ya kibaguzi. Bila shaka hakuna wasiwasi Churchill alikuwa mbaguzi, alisema mwanahistoria mmoja, mwanzilishi mwenza wa kitabu kinachotarajiwa kuzinduliwa cha The Churchill Myth. Aliwataja watu weupe kuwa juu zaidi ya wengine. Alitoa matamshi yasiyofurahisha kuhusu Wahindi aliosema ni watu wanyama walio na dini ya kinyama. Mbali na kutoa matamshi ya chuki dhidi ya Wachina, hakika hawa ndio watu ambao walikuwa wanaeneza sana habari za kibaguzi, na sanamu ambazo zimekuwa zikibeba ujumbe wa sura zao zimekuwa zikiondolewa maeneo mbalimbali na wengine wakidiriki hadi kuchafua na kuandika maneno machafu juu yao. Mzee wa Busara kwa leo sina neno, nimekuletea watu ambao masanamu yao makubwa ambao yapo katika miji mbalimbali duniani yametolewa na mengine yakichafuliwa kutokana na kuwa ambao walikuwa watu walioeneza sana matamshi ya kibaguzi na wengine hadi kudiriki kuendesha biashara ya utumwa duniani. Mzee wa Busara sina neno kuanzia hapo.